Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara na baadhi ya kina mama wajawazito. Wamekuwa wakiniuliza swali kwamba wanaweza kutumia pombe au kinywaji chochote chenye kilevi katika kipindi chao cha ujauzito. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali hili na nimekuwa nikiwaambia kwamba pombe sio nzuri sana kwa mama mjamzito na ukitumia kuna athari ambazo mtoto anaweza kuja kujipata katika kipindi chako cha ujauzito. Kabla sijaendelea na somo, kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia unaweza kunifuatia Instagram kwa kuandika jina dr.Mwanyika na pia ukajiunga na group la WhatsApp la Mama Afya Bora ambapo utalipia shilingi 2000 na unalipia 2000 kila mwezi. Kwa una uwezo wa kuniuliza swali na mimi nikawa nakujibu kwa wakati wote ambao utakuwa unahitaji. Utumiaji wa pombe au kinywaji chochote ambacho kina kilevi ndani yake, iwe ni wine, iwe ni bia, hairuhusiwi kwa mama mjamzito. Na unapokuwa unatumia bia, kwa wale ambao wanatumia bia kwa kiasi kikubwa sana, inaweza kaleta changamoto na mwisho wa siku akajifungua mtoto ambaye akawa na ulemavu mbalimbali. Sasa mojawapo wa swali ambalo hili tulikuwa tunaulizwa na nimeweza kumuuliza mwenzangu hapa kwamba kuna baadhi ya watu, kwa mfano kama huku kwetu, walikuwa wanatumia ulanzi, walikuwa wanatumia upombe, ugimbi na vitu vingine vingine, na walikuwa wanajifungua watoto ambao ni salama. Sasa wakati mwingine pia walikuwa wanajifungua watoto ambao walikuwa na changamoto, na kwa sababu najua watu wengi walikuwa hawasomi, kwa hiyo ule uelewa, masuala ya kupima uelewa wa mtoto na hesabu na vitu kama hivyo, uwezo wa kufikiri ulikuwa upimwi kwa zamani, kwa sababu wengi walikuwa wakimaliza tu shule la saba anaenda zake anakuwa ameferi, anaenda zake kulima na vitu kama hivyo. Lakini sasa mama mjamzito unapokuwa unatumia pombe, iwe kidogo iwe sana, huwa inaleta athari. Sasa mama mjamzito haruhusiwi kabisa kunywa pombe. Hakuna kipindi ambacho ni salama katika kipindi cha ujauzito ambacho mama mjamzito anaruhusiwa kunywa pombe, iwe ni wine au ni pombe aina yoyote, iwe kilevi au pombe aina yoyote ile ya kienyeji, hautakiwi kutumia katika kipindi cha ujauzito. Kwa yule ambaye kinywaji cha pombe au kinywaji chochote chenye kilevi kwa anatumia kwa kiasi kikubwa sana katika kipindi chake cha ujauzito, inaweza kumletea shida katika kipindi chake cha ujauzito au baada ya kuja kujifungua. Na wale wanaotumia pombe kwenye miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, kipindi ambacho viungo vingi vya mtoto ndio vilikuwa vinatengenezwa au mifumo mingi ndio inafanyika, inaweza kutokea athari. Kwa mfano, baadhi ya athari ambazo zinaweza kuja kutokea, inaweza kutokea changamoto ambayo kitaalamu tunaita ni fetal alcohol syndrome. Fetal alcohol syndrome ni changamoto ambayo baadhi ya watoto huwa wanaweza kazaliwa au wakaipata mama kwa mama ambaye anakuwa anatumia pombe kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mama ambaye anatumia pombe kwa kiasi kikubwa sana, hii syndrome au tunaita kwamba fetal alcoholic syndrome yenyewe inakuwa mtoto unapokuja kujifungua mtoto wako anakuwa na baadhi ya muonekano fulani ambao si wa kawaida. Kwa mfano, unaweza kukuta mtoto ana kichwa kidogo kupita kiasi. Kuna standard ya circumference au ya mzunguko wa kichwa ambao mtoto anataka kuwa nao. Sasa unakuta mtoto amejifungua mtoto ambaye ana kichwa kidogo sana. Na wakati mwingine mtoto anaweza kawa na ukuaji wake wa ubongo kawa uko hafifu na uko vile unavyotakiwa, na mwisho siku mtoto akawa anashindwa kuweza kufikiria au kufanya mahesabu na vitu vingine vingi na maamuzi na vitu vingi ambavyo ni vya kiintellectual, na mwisho wa siku ikawa changamoto katika ukuaji wake, lakini pia na uwezo wa kufanya judgment na changamoto nyingine nyingine nyingi tu za ambazo zinahusiana na masuala ya kisaikolojia, lakini pia na cognitive. Changamoto nyingine ambayo unaweza kukutana nayo ni kujifungua mtoto ambaye anakuwa na uzito mdogo. Kwa hiyo unaweza kujifungua mtoto anakuwa na uzito mdogo kuliko kipindi chake ambacho ameweza kukaa tumboni au kulingana na umri wa ujauzito. Lakini pia changamoto nyingine ambayo unaweza kuja kuipata, unaweza kujifungua mtoto ambaye sura yake inakuwa sio ya kawaida, yani anakuwa na abnormal facial features, yani anakuwa na sifa fulani ambazo ni tofauti. Unaweza kukuta hii lipi ya juu imekuwa nyembamba zaidi, lakini pia na changamoto nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kujitokea, ambao sasa hizi zinaweza kupelekea ukuaji wa mtoto kawa duni kuliko kawaida, na mwisho wa siku kawa changamoto. Unaweza kukuta mtoto wako amekuwa mfupi zaidi, au mtoto amekuwa na uzito mdogo zaidi, au mtoto amekuwa na uelewa mdogo zaidi. Hata kwa hiyo kwenye maisha yake na kufanya maamuzi au kufanya hesabu na maamuzi ambayo ni sahihi inakuwa changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja kuwa na uelewa darasani, anakuwa na uelewa mdogo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mama mjamzito haushauriwi kabisa kunywa pombe kwa wakati wote wa ujauzito. Yaani hakuna kipindi maalum cha wewe mama mjamzito ambacho unaweza kunywa bia angalau hata kaglasi kamoja, au unaweza kunywa bia hata kidogo au occasionally. Kwa hiyo bia hairuhusiwi kabisa kwa mama mjamzito kuweza kunywa, au wine au kinywaji chochote kile, iwe ni pombe au ugimbi, kinywaji chochote ambacho kinahusiana na kilevi, hata kama ni ulanzi au kitu chochote, haitakiwi kabisa kwa mama mjamzito kuweza kunywa. Kwa hiyo unaweza kusubiri kwa kipindi chako cha ujauzito ukaachana na masuala ya pombe. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wanapenda kuwa na plan ya kuja kuwa mjamzito hapo baadaye, unatakiwa kuacha pombe miezi michache kabla ya kupata ujauzito. Kwa kabla ya kupata ujauzito unakuwa umeshaacha pombe, ili kipindi chote cha ujauzito usiweze kunywa pombe, kwa sababu pombe ikiweza kupita na kupitia kondo la nyuma, mwisho wa siku inaleta athari kwa mtoto, hususan ukuaji wa mifumo mbalimbali, na mwisho wa siku unapokuja kuzaliwa mtoto anakuwa na sifa ambazo si sahihi na hawezi kuwa na Ukuaji ambao ni stahiki. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote.